E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. E bwana, leo napenda nizungumze na wadau wangu wa kila siku ambao mnaonifuatilia na mnafanya harakati hizi zinakuwa zinaenda kila siku, kwa sababu mimi bila nyinyi ni naweza kusema ni hamna kitu. Kwa hiyo leo nimeamua nizungumze. Sometimes sio tunakuwa masaiti tu, sometimes tunashauriana pia mawili matatu, tunapeana maujanja, tunasanuana kwenye masuala mazima ya ujenzi. Kwa hiyo leo niko ofisini na huu ni usiku, na kwa bahati mbaya fundi wenu ama mdau wenu ambaye nawasanua kila siku limenikumba na mimi janga hili la matatizo ya macho. Kwa hiyo siko vizuri kidogo kiafya, ninaumwa macho na ndio maana leo unaniona na glass. Kwa hiyo lakini namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri. Na kitu ambacho leo ningependa tuzungumze wadau wangu ama tupige story, ningependa tuzungumzie swala zima la wewe kupata nyumba. Yaani unajua hakuna tukio ambalo kila mtu ana ndoto nalo kama tukio la mtu kuishi nyumbani kwake. Na tukio la mtu kuishi nyumbani kwake limekuwa ni tukio kubwa sana, hasa kwenye jamii yetu ya Kiafrika na wasisi wa Tanzania. Unajua Watanzania sisi tuko tofauti na Wakenya kidogo. Wenzetu wa Kenya wamekuwa sio watu wa kuabudu sana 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 kukimbizana na kujenga jenga. Sisi Wabongo tumejitahidi, yani katika hii East Africa Wabongo ni watu ambao tunajenga sana, ni watu ambao kimbilio letu kubwa linakuwa ni kujenga. Sijajua labda kwa sababu tuna maeneo makubwa sijui vipi, lakini hiyo passion tunayo ya ujenzi. Sasa wadau wengi wamekuwa, kila mmoja amekuwa akilalamika kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi. Kila mtu amekuwa anaongea kwake kwamba ujenzi una gharama, ukitaka kujenga lazima uwe na pesa nyingi, ukitaka kujenga lazima ujiandae. Kila mtu amekuwa anazungumza la kwake, lakini ukweli ni kwamba mimi nacheza na michezo hii ya kujenga jenga kila siku, naelewa yani ile ugumu wa kujenga na urahisi wa kujenga upo wapi. Mimi nitakupa mfano na mfano wangu utaenda kwenye nyanja kuu tatu. Unajua unapotaka kujenga kwanza ni lazima ujue unajenga nyumba ya aina gani. Umeona bwana eh? Na ukishajua unajenga nyumba ya aina gani, utajipima na wewe nguvu yako kwamba je, unachotaka kwenda kukifanya utakimudu. Na katika ujenzi tuna phase tatu za kujenga. Phase ya kwanza ni kwamba nyumba inakuwa nomo, nyumba ya kawaida ya kimaskini tunasema, japokuwa sio vizuri kutumia neno maskini, ni nyumba ya kawaida tunaweza kusema. Lakini phase ya pili ni kwamba tunajenga nyumba standard, nyumba kama ambazo watu wengi wanajenga, zipo Goba wapi na wapi. Hizi nyumba standard mara nyingi zinakuwa ni nyumba tunaweza kusema za kishua, lakini size ya kati. Zinakuwa zina mahitaji yote, zina fence, zina gate kali, zina decoration nzuri, lakini ni ipo kwenye level ya kati, haijafika kwenye ile level kubwa. Na level nyingine kubwa ni ile level sasa tunazungumzia project kubwa kubwa, mtu anajenga ghorofa ya milioni 250, ghorofa ya milioni 300 na ina decoration za kutosha, ina mambo mengi, ina fence nzuri, ukiingia furniture nzuri, yani kwa kifupi ni nyumba fulani zile za kishua sana sasa. Kwa hiyo watu wengi tunacheza kwenye hii level ya kati ambayo tuko nayo. Na hii level ya kati watu wengi wamekuwa wanajenga na watu wengi wamekuwa wanashindwa kujenga kwa sababu ya kuto kumanage mipango yao. Unajua nyumba ni rahisi kujenga kuliko unaweza kujenga, ni rahisi kujenga nyumba ya milioni, tufanye mfano wa milioni 70, lakini ikawa vigumu kununua gari ya milioni 5. Yaani mtu anaweza kujenga nyumba ya milioni 70, lakini ni ngumu huyo huyo mtu ambaye amejenga nyumba ya milioni 70 kununua gari ya milioni 5, tufanye mfano tu. Kwa nini inakuwa ni ngumu? Kwa sababu ujenzi, watu wengi wanakuwa wanakwama kwenye ujenzi kwa sababu wanakuwa wanaamini ukitaka kuingia kwenye ujenzi ni lazima ujiandae, uwe na hela kwenye akaunti milioni 100 au uwe na milioni 50 ndio uanze kujenga. Ujenzi, wadau wangu, ni kitu ambacho unaweza kukifanya huku una relax. Usijinyime kula, usijinyime kuvaa, usijinyime kufanya maisha mengine kwa sababu ya kujenga, kwa sababu tunajenga lakini tuna nyumba ya milele ambayo ni kaburi. Kwa hiyo unajenga na huku maisha mengine yaendelee. Kama ni mtu wa kumanage kipato chako, nadhani utakuwa unanielewa. Watu wengi wamekuwa wanashindwa kujenga kwa sababu vipato vyao wanashindwa kuvimanage. Na ndio maana nimekutolea mfano kwamba kuna mtu anajenga nyumba ya milioni 70 lakini kununua gari ya milioni 5 anashindwa, kwa sababu aliweza kujimaintain, kumake, Kupanga programu zake za uchumi na akaweza kujenga kidogo kidogo mpaka akaweza kumiliki nyumba ama kumaliza ujenzi wake ambao umegharimu labda milioni 70, lakini keshi ya milioni 5 mkononi alikuwa hana. Sasa anawezaje huyu mtu? Kitu cha msingi kwenye ujenzi ni kuhakikisha uwe na kiwanja, na kwenye kiwanja mimi naweza kusema ndio ngumu kuliko kuanza kujenga, kwa sababu kiwanja unatoa pesa keshi. Kwa hiyo kwenye keshi pale ndo kidogo mara nyingi kwa vipato vyetu sisi vinakuwa mtihani, lakini kwenye kujenga una uwezo ukajenga kwa awamu, una uwezo ukajenga kidogo kidogo, na ili uweze kuperform kujenga kidogo kidogo, wekeza, tafuta hardware kubwa ambayo inajielewa, ambayo haina ubabaishaji. Ikiwezekana hardware iwe ni kampuni kabisa ambayo imejisajili BRELA na wanatambulika. Hardware ina mtaji wa kutosha. Wekeza, bandika vitu vyako kidogo kidogo, bandika tofali, bandika simenti, bandika nondo, bandika vitu vyote, accessories zote ambazo zinahitajika kwenye kuimarisha nyumba yako. Lakini kipindi hicho uwe unashakuwa na ramani ya nyumba yako, ujue bajeti kwamba nyumba yangu hii hapa. Labda unaweza ukadili na mimi Mr. House, bwana utengenezee ramani ya vyumba vitatu, alafu nipigie quotation yake itakuwa shilingi ngapi. Unakuwa na ramani yako, unakuwa na quotation yako mkononi. Kwa hiyo unapoenda hardware unajua unawekeza vitu vyako kwa ukubwa gani, unawekeza simenti ngapi, unawekeza tofali ngapi, unawekeza nondo ngapi. Baada ya hapo, sisi mafundi ukituita vitu vyako vishakamilika, sisi hatutaki hela keshikeshi. Mafundi unaweza ukamlipa kwa awamu. Bwana, nakuomba ndugu yangu tuingie mkataba, mimi nafanya hivyo vitu, nijengee, nitakulipa hela hii kwa awamu hii, nitakulipa hela hii kwa awamu hii. Na kama ushaweza kununua material, ufundi haiwezi kukushinda, kwa sababu nyumba kubwa labda ya vyumba vinne mathalan, umejenga fundi kakupiga sana labda milioni 4. Hasa milioni 4 au ilipi yote ni sawa sawa na mtoto kumlipia ada. Kuna terms unalipa kwa terms, bwana, hapa mpaka msingi nitakupa 800,000, hapa mpaka hapa nitakupa labda milioni, hapa mpaka hapa nitakupa 1,500,000. Hivyo mwisho wa siku nyumba yako inakuwa na wewe unakuwa unamiliki nyumba ambayo baadaye ukija kukaa ukisema nyumba yangu ina thamani ya milioni 70, watu watashindwa kukuelewa kwa sababu wanaelewa labda wengine watakuwa wanakujua kipato chako. Umeona bwana, watashindwa kuamini, lakini wewe mwenyewe ndo unajua siri yako, ulifanya fanya vipi mpaka kupata hiyo nyumba. Kwa hiyo msiogope wadau wangu, kikubwa ni kucontrol na kumanage kipato chako. Kila kitu kinawezekana. Mimi nakwambia, na utakuja siku moja utaniamini, kama utasubiria pesa, wenyewe tunasema ya bubaa ya mishindo, upate milioni 100 leo hii, upate milioni 50, milioni 40 ujenge, hautajenga mpaka unaenda kwenye kaburi, mpaka unaenda kwenye nyumba yako ya milele. Hautajenga, kwa sababu kujenga kunahitaji akili nyingi sana. Kujenga kunahitaji uwe na uchumi ambao utaweza kucontrol, sio uchumi kukucontrol wewe. Kuna baadhi ya matumizi ambayo sio lazima, achana nayo. Kuna baadhi ya matumizi ambayo ni ya lazima, huwezi kuyakwepa. Kula vizuri, vaa, pendeza, hivyo vitu ni vya msingi. Lala pazuri hata kama unalipa kodi, lakini hakikisha kuna mambo ambayo sio ya msingi unaachana nayo. Ukifanya hayo na ukazingatia mawazo yangu, basi naamini mdau wangu utafikia mahala pazuri sana inshallah. Na mimi nawaombea dua wadau wangu wote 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 ambao mmesubscribe kwenye channel yangu, ambao mnanifuatilia kila siku, mnatuma comment zenu, tunawasiliana, tunafanya nini. Mfanikishe huu mwaka, mwaka 2024 uwe ni mwaka wenu wa baraka, uwe mwaka wenu ambao kila mmoja aweze kupata kiota chake, aweze kuweka ubavu wake, aondokane na hadha ya kulipa kodi, kwa sababu kodi inaumiza sana. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Kama unahitaji ushauri wa ujenzi, kama unahitaji kufanyiwa renovation ya nyumba yako, kama unahitaji kujengewa, unahitaji ramani, unahitaji kufanyiwa quotation, ni cheki. Namba zangu za simu ni 0659877756. Lakini kwa sasa hivi tuna ofisi, unaweza ukaja, ofisi iko Mbezi. Ukifika Mbezi ya Kimara pale stendi ya Magufuli, unaweza ukapiga simu na ukafatwa ukaletwa mpaka moja kwa moja mpaka ofisini. Na ofisi zipo wazi kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Jumapili mara nyingi huwa hatufungue ofisi, labda tu tuna appointment maalum. Mimi naitwa Mr. House Decoration, ni kuombe mdau wangu, kama bado hoja subscribe, fanya subscribe.